Kuanzia leo party leader wangu ni James Orengo. Na tushamaliza hiyo mambo. Hii mambo ya Oburu sijui nini nini tushamaliza. Si umesikia leo amesema ndio imekuwa rally yake ya kwanza kuanzia akuwe party leader. Na umeona the energy of a party leader. Party leader ni mtu ambaye anaweka kila kitu inakuwa successful, with zero budget. Uliona pale branding yote ya ODM, branding yote ya UDA. Hiyo ilikuwa organic, hata ni kulipa. These guys hawako in government. How can you finance such a crowd? Eh? Tuseme hata kama kila mtu anampea mia mia. Hapo kulikuwa na watu over 50,000 na hiyo ni after mmewa threat. Imagine sasa kama amunge wa threat. Kwa majina naitwa Honorable Clinton Nyawanga, the incoming MCA Sinyereri Ward, Trans Nzoia County. Leo kwanza ningependa na kuanza kushukuru watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu mmefanya kitu ambayo ni mzuri sana. Na that's the real spirit of Baba. Na Kisumu, kama kuna kitu mmefanya ya muhimu sana, ni kitu yenye mmefanya leo. Unajua, hawa the broad based team. Kwanza kabisa, acha nianze na huyu jamaa anajiita Atandi. Atandi, bro, Alego sio Kisumu. Na leo imeonekana wazi ya kwamba kuna tofauti ya mdomo na ground. Wewe uko na mdomo na una ground. Eh? Bro, you can have money but you can't have ground. Unaweza kuwa ndio maybe ulipewa maybe 5 million mahali ya control goons. But Babu Owino, Sifuna, Orengo, hao ni watu wako kwa hearts za watu, kitu ambayo huwezi change and that's a fact, haiwezi badilika. Linda Mwananchi Kisumu imekuwa successful sana. Mlitutishia, oh, sijui mtatuma magoons, sijui mnafanya nini, but sasa imeenda vi different. Nashindwa sasa hata saa hii sasa mahali mko mtafanya nini? Mahali mko mtajitetea aje? Imagine unaweka mpaka exclusive interview unasema that rally ya Linda Mwananchi Kisumu edition haita happen. Weka nani? Eh? You're just a mere person from Alego. Bro, badala ushughulikie watu wa kaunti yako, eh? Watu wa si kaunti yako, constituency yako, kuwatengenezea mabarabara. Do you know that the docket that uko nayo saa hii ndio yenye Ndindi Nyoro alikuwa nayo? Can you compare vitu zenye Ndindi Nyoro amefanya akiwa na nini budget na zenye wewe unafanya saa hii? Ama kazi ni kupayuka payuka tu kwa broad base, kwa broad base. Eh? Na let me tell you, unaona uko Alego tunakuletea mtu MP na atakutoa. Atakutoa asubuhi na mapema. Wewe hata wewe kama kuna kitu unaweza fanya sasa ni kupack, kufikiria venye utaenda. Juu next year tunakuwekea mtu hapo. Na tuta make sure amekutoa umeenda nyumbani. Eh? Juu you don't have a quality of being a leader. The first thing bwana, eh? How can you pay goons in Kisumu ati wa block Babu Owino? Unataka kublock kijana wa Nyalenda? Are you mad? Unaona kijana alifika Nyalenda akashuka kwa gari akabebwa kabisa na watu. Wewe unaweza fika hata Kisumu utembee mguu, acha tu kubebwa na watu. Unaweza tembea hata mguu peke yake. Haya, tuongee story ya ODM na mambo ya party leader. Kuanzia leo party leader wangu ni James Orengo. Na tushamaliza hiyo mambo. Hii mambo ya Oburu sijui nini nini tushamaliza. Si umesikia leo amesema ndio imekuwa rally yake ya kwanza kuanzia akuwe party leader. Na umeona the energy of a party leader. Party leader ni mtu ambaye anaweka kila kitu inakuwa successful, with zero budget. Uliona pale branding yote ya ODM? Uliona pale branding yote ya UDA? Hiyo ilikuwa organic, hata ni kulipa. These guys hawako in government. How can you finance such a crowd? Eh? Tuseme hata kama kila mtu anampea mia mia. Hapo kulikuwa na watu over 50,000 na hiyo ni after mmewa threat. Imagine sasa kama amunge wa threat. Kisumu ingekuwa imefurika bwana. Kisumu ingekuwa imejaa. Unajua hizo vitisho zenyu ndio zilifanya mpaka tulikuwa tume expect over 100,000 and over 150,000. But sasa tumepata 50,000 crowd. Hiyo 100K walibaki kwa nyumba because unajua sisi watu wa Linda Mwananchi tunapenda amani, we love peace. Na anytime any event si huenda tuna preach peace. Sasa au watu walisema wanapenda amani, alafu mkarudishia asubuhi na video za kitambo za ati watu wa bike wanasema two term, two term. We chairman wa pikipiki wa Kisumu, Nani alikwambia wewe ni chairman? Watu wa pikipiki ndio walikuwa wanafungulia watu wa Linda Mwananchi. Wewe ni chairman wa wapi? Wale wanafunzi wenye mmelipwa. Wewe bado, nyinyi bado mko na long way to go. Mwache kutumika na politicians bwana kwa vitu za upuzi. If you want to be a politician na wewe ni mwanafunzi, obvious like so uko na akili, eh? Unajua tu vizuri, usiharibu career yako na 10,000 ama 5000, eh? Sasa uliona mwanafunzi hapo kwa hiyo ground, eh? Hakuna mwanafunzi alikuwa hapo, ama kama kuna wanafunzi walikuwa, but watu wenye wako hapo mostly ni watu ambao wanajielewa. So nikimalizia nasema hivi, saa hii party leader wetu ni James Orengo, SG ni Edwin Sifuna. Tuko na vacant positions hapo, hizo zingine na tutaeka zikuwe open. Na first of all tuko na vacant ya chairman wa ODM, tuko na vacant ya deputy party leader, tuko na vacant ya our organizing secretaries na hao watu wengine. Like sahii Linda Mwananchi sisi ndo tuna hold the title of ODM na sisi ndo tuko na certificate, by the way. If you doesn't know, sisi ndo tuko na certificate. So next rally tutaeka, na the more mnazidi kusema ati oh sijui Linda Mwananchi nazidi kuanguka, the more yani mkasema oh sijui nini Linda Mwananchi is just for a period of time. Haya, period of time bado ndio inazidi kusonga. Mkasema oh watu wanaenda wakireduce, watu wanaenda wakiongezeka. Eh? Bwana William Ruto, nikimalizia wewe sasa ndo nakuja kwako William Ruto. You will use a lot of money to be a two-term president. But the ground is hostile for you, bro. The ground is hostile. Those people wenye mko nao, kina Gladys Nyasuna Wanga, kina Ali Hassan Joho, kina nani, those are the people that wanakuvuruta nyuma. You will use a lot of money na bado utakuwa one term president. Mi kitu naweza kukuadvise sahi, usitufanyie project yoyote. We kaa tu, usitufanyie project yoyote. Eh? Hizi miezi zimebaki kidogo, kaa tu jistrategize venye utaenda nyumbani. Kindly, that's my last information kwako. Juu ukipata hata kura 2 million, wacha hata 2 million, ukiwin, ukilose tutakuwa sawa, lakini usifanye makosa ya kuloot ati win. Utatuambia bwana, utatuambia hizo kura umetoa wapi. Sasa Linda Mwananchi ime like ina scrutinize everything. Mombasa ilionyesha ni one term, Nyanza ikaonyesha ni one term, Western ni one term. Hizo regions tatu peke yake zimetosha kukupeleka nyumbani, eh? Hapa Nairobi si unajua tu wewe hauna usemi. So our president, we are telling you bye in 2027. A time like this, I think we'll be organizing for our movers. Sijui ita depend ukitaka kwenda na Wells Fargo, G4S, ni wewe uta decide movers utawatumia. Na ukienda Sugoi, at least ulipanda mahindi utavuna. Ni hayo tu kwa leo, kwa machache hiyo tu. Amani iwe na nyinyi.